Leo nimewaletea dawa kubwa sana ya matibabu ya shida zetu ambazo tunazipata katika maisha yetu. Unapopatwa na matatizo na shida yoyote ile, umehangaika matatizo hayo na shida hiyo itatuliwe hapa duniani, imeshindikana, mwelekee Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yeye ndo mtatuzi wa shida ambazo duniani zimeshindikana kutatuliwa. Lakini maneno mazuri haya na dawa nzuri hii nimewaandalia na wapa bure kabisa, bila pesa yoyote, kutoka kwa Al-Allama Ash-Sheikhul Bahai Quddisa Sirru, kutoka kwa bwana mkubwa huyu, shekhe mzito huyu, Allama Sheikhul Bahai, Mwenyezi Mungu amrehemu, anasema man qaraa hadha dua wa lam yatahaqqaq muraduhu falyuatibni yawma alqiyama. La ilaha illa Allah. Sheikhul Bahai anasema hii dua ambayo nawapa na hii dawa ambayo nawapa, ukiisoma alafu Mwenyezi Mungu haja kujibu, basi uje kunilaumu siku ya Kiyama. Sheikhul Bahai anasema. Toban, maulama wakisema hivi ni kwamba jambo hili limefanywa na watu wengi na wamefanikiwa. Ukipatwa na shida yoyote ile, matatizo yoyote yale, soma hii dua. Allama al-Bahai, Mwenyezi Mungu amrehemu, anasema ukisoma hii dua na hujajibiwa, basi njoo unilaumu siku ya Kiyama. Allahu akbar. Dawa hii nawapa bure bila pesa. Maneno gani uyasome? Anasema soma maneno haya mara 70. Soma maneno haya mara 70. Mwenyezi Mungu anakujibu dua yako na anatatua matatizo yako. Maneno yanasema hivi: la ilaha illa Allah bi'izzatika wa qudratika, la ilaha illa Allah bihaqqi haqqika wa hurmatika, la ilaha illa Allah farij birahmatika. Maneno haya ukiyasoma, shida yako, matatizo yako Mwenyezi Mungu anayaondoa. Yasome haya maneno mara 70. Kaa chini, tia udhu wako kwenye kamkeka kako, piga rakaa zako mbili, yasome haya maneno mara 70, alafu taja shida yako. Mwenyezi Mungu anaiondoa shida yako, lakini kwa sharti maneno haya yasome kwa ikhlas ya hali ya juu. Mwenyezi Mungu anayatibu matatizo yako na anaondoa shida zako. Walhamdulillahi rabbil alamin.